Mfumo wowote wa maisha yako ni vema ukautengeneza ukawa ni mfumo wenye baraka sana kwa watu kuliko ukawa ni mfumo ambao unaleta madhara kwa watu. Unapokemea mtu kuhusu ubaya wowote anaoufanya, sio kwamba unamletea mfumo mbaya au unaleta madhara mabaya kwa huyo mtu. Hapana. Timotheo wa kwanza 5:20 anasema wale wadumuo kutenda dhambi uwakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Kwa hiyo hizo hekima ambazo mnazitoa, sijui mnazitoa wapi, kwamba hebu mfuate kule aliko, fanya hivi. Hizo ni hekima za uongo. Biblia ambayo tunaisoma ile ile ambayo inakuambia wewe utakuwa kichwa, hiyo hiyo ndio ambayo iliyosema wale wadumuo kutenda dhambi, wanaofanya vibaya, wanaofanya ubaya, wauaji, wadangaji, sijui wanaofanya vitu vya hovyo, watukanaji, wale wote wanaofanya mambo kama hayo, Biblia inasema wale wanaodumu kutenda dhambi uwakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Kwa hiyo lengo la kukemea mabaya mbele ya wote ni ili wengine waogope, sio kumdhalilisha mtu. Hapana, ni kumfanya mtu mwingine aogope. Hivyo basi, jaribu kupambana kwa namna yoyote. Ukimwona mwenzio anafanya kitu chochote kibaya, usimfichie ubaya. Ndugu, kadri unavyoficha ubaya ndivyo ubaya unavyoendelea kuonekana katika jamii. Leo hii mwenzio atafanyiwa ubaya, utakaa kimya. Kesho itakuwa kwako, naye atakaa kimya, alafu utamchukia yule mtu, utasema alikaa kimya, kumbe hata wewe alipokuwa anafanyiwa mwenzio ulikaa kimya. Dunia tunakoelekea, sehemu tunayoelekea ni mbaya, haieleweki. Sasa kama ni dunia mbaya isiyoeleweka, jaribu wewe kuitengeneza, kairudishe dunia kule inakokwenda, kwa sababu we mwenyewe tu hapo ulipo una shida, unalia, hata kama una uwezo wa kifedha, hata kama una uwezo wa cheo. Unakutana na watu wa aina mbalimbali wenye uwezo wa kifedha, wenye vyeo, lakini wanalia ndugu, ila wakiwa mbele yako wanavaa suti na kujitengeneza, ukidhani wako vizuri, kumbe hapana. Mtu hapiti kula, kunywa na kutenda mema, kujiburudisha kwa kutenda mema, alimadamu anaishi. Ukifa jina lako litakumbukwa. Ukiwa na fedha utaacha ugomvi, ukiwa na cheo, cheo atachukua mtu mwingine. Mimi ni mtu tu napita na kuambia mambo kama haya, ni vema ukayaishi ili uwe na furaha maishani mwako hata utakapokufa ndugu.